Nashukuru Mungu alhamdulillah. Mechi tumemaliza salama, dakika 90 zimeongea. Watanzania wameamka kidedea na isitoshe vile vile sio kidedea tu peke yake. Watanzania walihitaji kuona timu yao kufika robo na robo tushaingia, japokuwa mtu yote hata kama anakufa sasa hivi anajua kabisa Tanzania ishaingia robo. Kinachosubiriwa ni kitu kimoja tu, aongoze kundi ili tuangalie tunabaki nyumbani, kwa sababu Tanzania kama ataongoza kundi robo finali anacheza wapi? Anacheza nyumbani kwa Mkapa. Kama atashika nafasi ya pili atatoka na tena kukutana na mtu wa kwanza kwenye kundi lingine. Hicho kwanza kimetuofa sisi wa Tanzania, na isitoshe vile vile katika Tanzania hii kitu kimoja mimi nimependa, mashabiki wa Simba na Yanga, Azam na Mungo, Pamba wameungana kuitetea timu yao ya Tanzania, na hii ndio inayotakiwa. Watanzania tuwe na umoja, Watanzania tuwe na upendo katika timu yetu. Leo imetokea mzee wa ungo wa pointi 3 wa Simba, leo nimeandaa ungo wa pointi 3 wa Taifa Stars. Maana yake yote ni hali iyoje. Navaa jezi ambayo ina rangi ya njano, wakati mimi katika timu yangu ya Simba hakuna nembo ya njano, lakini navaa hii kwa sababu gani? Kwa sababu ya timu ya Taifa Stars. Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja, Watanzania tuondoke kule tulipotoka. Ule ushindani wetu, sijui Jobu kacheza vizuri, sijui Baka kacheza vizuri, sijui Kapombe kacheza vizuri, yale maswala tukiyaondoa, timu yetu ya Tanzania inafanya vizuri. Na ndio maana angalia wachezaji uwanjani wamefanya, wamejituma, na isitoshe wewe angalia, ujue katika kitu kizuri siku zote wachezaji nao wanawapongeza mashabiki. Angalia mpira ulivyoisha, makocha pamoja na wachezaji wameenda kwenye majukwaa ya mashabiki, wamewapa hongera zao. Maana yake shabiki ni mchezaji wa 12, umeelewa? Maana yake mimi ninachohitaji kuambia vile vile viongozi wetu wa mpira, viongozi wetu wa kiserikali, viongozi wetu wa mambo ya mipira wote, ninachohitaji kuambia kitu kimoja, siku ya Jumanne ni siku ambayo ifanyiwe kama ni sherehe kwa Tanzania pamoja kwa Afrika. Cha kwanza, hakuna Mtanzania yoyote mwenye miaka kuanzia hata 90 alishawahi kuiona Tanzania inafika robo finali katika mashindano ya CHAN. Hichi kitu hakuna. Umeelewa? Maana yake hii ni siku ya furaha. Umeelewa? Kama ni furaha, watu tengeneze siku ya furaha. Mimi ninachomwomba rais pekee, mwanamama mwenye hodari atuandalie hiyo siku, sisi tufurahie Watanzania, watu wasiende makazini, tuje tukaisapoti timu yetu. Uwanja ujae kama wapi? Kama Uganda. Uganda jana angalia, walifungwa mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili angalia uwanja umefanyaje? Umejaa. Maana yake sisi Watanzania tunatakiwa na sisi tuwaige wenzetu wanaofanya vizuri. Mimi kama rais wa heshima kutoka Tanga, umeelewa? Kama rais wa heshima kutoka Tanga, mimi ninachomuomba rais mwenzangu Mama Samia, umeelewa? Rais mwenzangu, sababu mimi ni rais mdogo wa mkoa wa Tanga wa heshima, naomba sasa rais wa taifa atufanyie favor wa Tanzania, tusherekee kuingia robo finali, na tukisherekea robo finali nusu tunaiona, na finali Kenya tunaenda Watanzania wote, waandae bombani atupande Watanzania twende finali. Umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kingine vile vile, katibu wa nini wa michezo nani? Msigwa, lazima tumpongeze, kaingia kidedea. Vile vile lazima tumpongeze Rais Karia, ndio rais pekee wa TFF aliyopita katika marais wa TFF, yeye ndo katupeleka sisi robo finali. Umeelewa? Huyu Karia watu wasimuongelee vibaya, japokuwa kama mtu anafanya matatizo, naomba matatizo haya kila binadamu anayo, anapokosea tumseme, anapopatia tumunini, tumwambie vile vile. Maana yake mitano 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 mitano. Mimi ndo nataka niombe kabisa, kama rais wa heshima, naondoka Kilindi kwa miguu kutoka sasa hivi, naondoka Tanga kwa miguu. Hii furaha haijawahi kutokea. Mimi mpaka sasa hivi naenda kuwasimulia ndugu zangu kama Taifa Stars imeingia robo finali, mimi nikiwepo kwa Mkapa.
Sawa. Lakini kwa ujumla kiwango cha timu umekionaje? Kiwango cha timu yetu?
Kiwango cha timu cha kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ni shabiki wa Simba, umeelewa? Lakini kwenye ukweli lazima niseme ukweli, Clement Mzize ni mchezaji bora. Umeelewa? Na ndio mchezaji pekee aliyotupeleka robo finali katika siku ya leo. Umeelewa? Acha huyo tu peke yake. Baba Esther, Shomari Kapombe kakichafua vizuri sana. Shabalala japokuwa amemchukua mtani lakini ni mchezaji player sana. Umeelewa vizuri? Ukija kumwangalia Sopu, huyu mtoto upo Azam lakini anafaa kwenda kuchezea Madrid, mtoto anajua. Umeelewa vizuri? Hapo hata huyo tu kuna Faisal Toto, Feinesi alipiga shuti la balaa. Yule mtoto anakuja kuoa watu kwenye mpira. Naomba apunguze yale mashuti. Umeelewa? Sisi wa Tanzania tuna wachezaji wazuri sana. Kuna Usheani. Japokuwa watoto wetu ndio wanakuja mdogo, na mimi nimekuja kujua kama Tanzania kuna vipaji. Leo ndio nimeona. Watanzania sisi tu tusiwabuguzi na tusiwadharau wachezaji wetu, wachezaji wetu wanajua. Leo Taifa Stars tumeingia robo finali.
Umeelewa? Kwa sababu ya hawa wachezaji, umeelewa? Na hawa wachezaji vile vile lazima tuwape siku yao, tuwafanyie sherehe. Umeelewa? Hawa wachezaji wameenda kutuwekea historia ya kwanza. MZEE wa Ungo nimeiona robo finali. Taifa Stars yote iliyopita, kina Mbwana Samatta, kina Msuva, kina nani, wote walicheza cheza, hatukuwahi kuona robo finali wala tukishiriki kwenye makundi ya AFCON, tukishinda mechi moja, mechi nyingine zote tunadundwa. Lakini leo tuna mechi tatu, tumefanyaje? Tumeshinda. Maana yake unasemaje Tanzania ipoje? Hii Tanzania ina balaa. Na ndio unaambiwaje? Kuna ile slogan ya nani? Nini ya Yanga anasema ile, twende nani? Twende wapi? Twende kwao. Sisi tunataka Kenya. Kombe linarudi hapa. Kombe si limeletwa hapa siku ya uzinduzi. Kombe linarudi hapa. Mimi namwahidi Mama Samia na Watanzania hawa wote tupo nyuma ya kamera. Umeelewa? Mama tunakukubali na mama tunachokuomba sisi siku ya Jumanne ufanye uoneshe urais wako mama. Tunakupa mitano tena, Watanzania wajae kwa Mkapa.
Watu waingie bure.
Watu waingie bure. Umeelewa? Angalia Uganda wanapambania kweli timu yao, lakini nakwambia kwa Tanzania hii naahidi MZEE wa Ungo mbele ya kamera, kuna watu wananiona hapa, kama ili kombe sijafika fainali, Uganda, Kenya, watani wetu ambao tumeenda kombe ili wote, mimi waje waninyoe kipara, wale wakishanyoa kipara wanipake mafuta, wanipige makwenzi, umeelewa?
Wakupige makwenzi.
Wanipige makwenzi 20 20, Uganda 20, Kenya 20. Umeelewa? Hii yote inaahidi kwa sababu gani? Kuna kitu mimi nakiona, kuna watu wanasema mimi naharibu, lakini kuna macho yangu yanaona Taifa Stars wanakamia. Umeelewa? Mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho mimi nakiona Taifa Stars iliyopita na sasa hivi tofauti. Chani tumeshiriki mara ngapi nikwambie? Mara kibao katika nchi za watu, umeelewa? Tunaenda lakini mwisho wa picha ni wachezaji wa ndani kwa tufiki mbali, lakini leo tunafika mbali kwa sababu gani? Lazima umpongeze mama, kaeka chachu goli moja milioni 50 sio ndogo. Umeelewa vizuri? Maana wachezaji wanajituma mpaka sasa hivi tuna milioni ngapi? Milioni 20. Sio ndogo, umeelewa? Hata Simba na Yanga wanafika fainali kwa sababu ya mama milioni 5 5, kweli si kweli? Na leo Yanga kaingia fainali, Simba kaingia fainali. Hizi timu kwa tunasikia story kuingia robo, hatua makundi tunashangilia, lakini sasa hivi sisi tukienda hatua makundi hatushangilie wa Tanzania.
Sawa MZEE wa Ungo, lakini huoni timu tishio katika haya mashindano ukiachana na Tanzania?
Timu tishio zipo ambazo mimi naomba Mungu wanikutanishe siku ya fainali ili nimalize jambo langu. Kuna timu ambazo mimi nikikutana nazo lazima ni hata kama kupata pointi 3 nafanya kazi. Kuna timu ambazo zinaonekana, unajua kuna timu ambayo kama hii nani? Huyu nani huyu? Morocco. Umeelewa? Morocco wapo vizuri sana. Algeria wapo vizuri, lakini South Africa kidogo zetu wamenini? Wameshuka katika mashindano yani hamna nini yote. Hata Uganda nao vile vile wameshuka ambao sisi tumeshiriki. Kidogo na Kenya. Kenya kaingia kwenye upinzani. Kenya mechi ya kwanza kashinda, mechi ya pili akatoa sare, maana yake alikuwa na pointi ngapi? Pointi 4. Maana yake naye kajitahidi katika kundi lake. Na isitoshe vile vile hata Senegal ni timu ambayo ya kuogopa sana. Umeelewa? Mimi ninachohitaji kusema Watanzania, timu yoyote ambayo tutaopangwa nayo Watanzania, tushikane mkono, tuombe dua. Mungu tukiomba dua kwa pamoja wote Watanzania, ukikaa nyumbani kwako, utachokiomba Mungu anakujibu. Umeelewa? Hata wachezaji wanavyoomba kule wanaomba leo tushinde.